Shalom, shalom, mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu asiyebadilika. Mtoto wa Mungu, ni kwa neema tu mimi na wewe tuweze kuiona siku ya leo na kuifikia saa hii, ikiwa tena tunaendelea mwezi huyu, mwezi wa 12 ambao ni mwezi wa mwisho, mwezi kabisa wa mwisho. Leo ni tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 2022. Mtoto wa Mungu, tunayo sababu ya kuweza kumwambia Mungu asante, maana safari ya kuanzia mwezi wa kwanza hadi tarehe 8 mwezi wa 12 ambao ni mwisho wa mwezi, tumeyaona mengi, tumepitia mengi, tumepita katika changamoto, tumekosa ndugu zetu, tumekosa familia, tumeona ndugu wa rafiki wakibadilisha majina na kuitwa marehemu, watumishi wa Mungu. Maana sisi, mimi nawe, hatukuwa bora kuwazidi, ili ni kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu. Mungu amependa tuione siku ya leo, Mungu amependa tuone mwezi huu, na Mungu amependa ili tuweze kuvuka mwaka 2023. Na ndio maana ninasema huyu mwezi wa 12 ni muhimu zaidi wa kuandaa mwaka 2023 na kuweza kurudisha miaka yako iliyoliwa na nzige, kile kilicholiwa na nzige. Inawezekana ni ndoa yako imeliwa na nzige, inawezekana ni biashara vyako, inawezekana ni huduma yako. Huu ni mwezi wa kurudisha kile ambacho umenyang'anywa na ule mwovu shetani. Ni wakati wa kumwambia Ibilisi, neema, baraka zangu ulizozimeza, ni wakati wa kuzitapika, ni wakati wa kuzileta nje. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Basi mtoto wa Mungu, kabla ya kuendelea, ni kweli Mungu wetu anaweza na mkono wake ni mkuu sana. Twende mbele za Mwenyezi Mungu, basi tumwambie asante. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaelewa kwamba wewe ni Mungu unaoweza. Ni kweli mkono wako una uwezo na nguvu, una mamlaka. Na tumeona siku ya leo, mwangaza wa leo, pambazuko za leo, ni kwa neema tu na fadhili zako. Maana kulala kuamka ni kwa neema tu. Najua Ibilisi atuwazie mema, Ibilisi anatuwazia kushindwa, Ibilisi anatuwazia mauti, Ibilisi anatuwazia magumu mabaya, lakini Mungu unatuwazia mema. Uhimidiwe Mungu wetu unaotuwazia mema, unayoyabadilisha mabaya kuyafanya mema, na tunalitukuza jina lako, maana wewe unatukuka. Wewe ni Jehova Jire, wewe ni Adonai Eshidai, wewe ni Shalome. Tunakutukuza Baba yetu. Ni wewe umefanya tuifikie mwezi huu wa 12, ni wewe umefanya tuifikie tarehe 8. Baba, tunakutukuza, tunakuhimidi. Ni heri uongezeke nasi tupungue, ni heri uinuliwe nasi tushuke. Na ndio maana mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaanguka kifudifudi chini ya msalaba wako mtakatifu. Bwana Yesu, tunaileta mioyo yetu mbele zako. Tunaomba peleleza mawazo yetu, peleleza fikiria zetu, peleleza matendo yetu, peleleza kuongea kwetu. Tazama kama tunastahili mbele zako. Angalia mahali ambapo tumepungukiwa. Tunaomba rehema, utuoshe na ututakase, utusafishe, tufinyange kwa damu yako ya thamani. Maana maombi ya mwenye dhambi ni kelele, ili maombi yetu asigeuke kuwa kelele, ili apate kibali mbele ya uso wako. Asante Bwana Yesu. Nikubalie niulete moyo wangu binafsi. Tazama huduma uliyoiweka ndani yangu na ifahamu. Tazama Bwana kuwajibika kwangu, kuwajibika mtoto wako wa kiume na kike. Fikiria zangu na mawazo yangu. Angalia kama nastahili mbele zako Bwana Yesu. Na ukikuta upungufu basi nifinyange. Moyo wangu uko wazi mbele zako Bwana.
Unanifahamu kuzidi ninavyojifahamu. Umenifahamu kabla sijazaliwa. Nitakase, nisafishe, nioshe. Natamani moyo unaofanana na moyo wako Bwana Yesu, ili uje ukajifiche ndani yangu ukafanye huduma yako. Asante kwa damu yako ya thamani. Na ndio maana ninaomba basi nije mbele zako, ili Ibilisi asipate neno lolote kunishtaki, ili niweze kumshtaki kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike. Ila nina neno moja nitazidi kuomba wakati ninabakiza kuisha pa ugeneni. Bwana Yesu, usiruhusu dhambi zikae ndani ya moyo wangu. Nifundishe njia zako, nipe kutenda mema kama utakavyo. Nipe kutembea katika njia zako na kuishika sheria zako. Asante Bwana Yesu. Basi e Mungu, niko mbele zako, sio kwamba ni kwa ajili ya mazoezi nionekane mimi, ila ni kwa ajili uonekane katika neno lako, na ni kwa ajili ya kutimiza huduma uliyoweka ndani yangu, ili ukaongezeke nami nipungue, uinuliwe nami nishuke. Ndio maana ninakusihi basi, nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako Bwana, nireweshe kwa Roho Mtakatifu bila kipimo. Karibuni Bwana Yesu, kajifiche ndani yangu. Njoo ukazungumza na mtoto wako wa kiume na kike. Njoo ukawahudumie utakavyo siku ya leo. Nitumie kama chombo, nipe ninene kama vile umekusudia ninene. Asante Bwana Yesu. Fungua moyo wa msikilizaji wangu, ili ujumbe wa leo uweze kumsaidia kutenda mema, uweze kumsaidia kuchukua maamuzo na ukurudilia e Mungu wewe ambao ni Mungu muumba mbingu na dunia. Asante kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa kuwa uko mahali hapa, mwangaza wako umefunika, malaika wako wako mahali hapa kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana Yesu. Na ndiyo maana uko mahali hapa, Ibilisi hana nafasi yoyote, hana na uwezo wa kuzuru huduma hii wala kumzuru msikilizaji wangu, maana mbinu zake zote na ujanja wote angetumia na mamlaka yake yote tayari imefungwa muda huu na saa hii na dakika hii kupitia jina Rabasaka, Rabasaka, Rika Rabasaka, kupitia jina liyo juu ya majina yote, ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu tena ambaye amenipa nafasi niweze kuzungumza na wewe. Mtoto wa Mungu, ni kweli huu ni mwezi wa mwisho wa mwaka 2022. Sijui huku najiandaaje kumaliza mwaka huu. Huku natafakari namna gani yale ambayo yakwenda vizuri katika mwaka huu, mara ambapo kuweza kufanikiwa, mara ambapo umepita katika changamoto, mara ambapo umemwita Mungu ukaona mkono wa Bwana. Sijui kama uko na tafakari. Na ikiwa uko na tafakari unachukua maamuzi. Na tena ni wakati wa mwezi wa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na kuna njia mbalimbali za kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunaweza kumshukuru kwa kumtukuza kwa maneno. Tunaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumtolea sadaka, ni kweli. Na tunaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kwenda kujiachilia, kwa kusaidia wayatima, wajane, maskini, au kuwasaidia watumishi wa Mungu waendeleshe injili ya Bwana, ili watu waendelee kukombolewa, watu waendelee kutoka katika vifungo vya ulemavu wa shetani. Tumsifu Yesu Kristo. Na ndio maana nimetaka nikukumbushe hilo. Wewe uko na mshukuru namna gani? Na tena nataka niwashukuru kwa wale wote wanaozidi kuniombea, wanaozidi kuombea huduma hii. Maana kila mara ninasema bila maombi yenu mimi siwezi. Kaka na dada, ninakushukuru sana. Wewe ambaye unajitoa, unafunga, unajiachilia, unaomba na kufunga masiku kadhalika, ukikuna tuombea, ukikuna ombea huduma hii. Naomba Mungu akubariki, Mungu akujalie neema, Mungu akupe afya, Na nisiposabu kwa wale wanaotunga mkono, wanaotusaidia, tunaungana katika huduma ya kuwasaidia, hata kuwasaidia watoto wa yatima au wajane. Na tena Mungu aende kuwabariki na nyinyi mnaojitoa, mnaojiachilia, na wale waliotunga mkono katika kwenda kuihubiri Injili. Na muda na saa hii katika mwezi wa kumaliza mwaka, jichotee baraka. Kila mara ninasema kwamba kuna watumishi wa Mungu wanahitaji kufanya huduma, kwenda kutangaza habari njema kwa njia ya mtandao, lakini bado hawajapata simu. Mtoto wa Mungu, unaweza kusaidia kulingana kile Mungu alichokutendea, kulingana kile Mungu alichokukabidhi, unaweza kusaidia. Saidia. Kuna watumishi wa Mungu ambao wanahitaji kuungana nami kwa kuendelea kuihubiri Injili, lakini bado hawajakamilisha, hawajapata masimu. Kuna ambao walipo. Basi kama unaguswa, unahitaji kufanya kitu, unaweza kuwasiliana nami au unaweza kuwasiliana na mtumishi wa Mungu Jesca Joseph kupitia namba zile zile mnazoziona kwenye YouTube. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Basi na siku ya leo, ujumbe wa leo unatoa katika kitabu Waraka wa kwanza wa Yohani. Waraka wa kwanza wa Yohani sura ile ya pili. Ninasoma mstari wa 15 hadi wa 17. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Msiupende ulimwengu wala chochote kilicho cha ulimwengu. Mtu anayependa ulimwengu, upendo wa Baba hauwezi kuwamo ndani yake. Vitu vyote vya ulimwengu, tamaa mbaya za mwili, vitu wanavyoviona watu wanavitamani, majivuno yanayosababishwayo na mali, vyote hivyo havitoke kwa Baba, bali vyatoka kwa ulimwengu. Ulimwengu pamoja na vitu vyake vyote vyenye kutamanika unapita, lakini mtu atendaye atakalo Mungu anaishi milele. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu imekuja tena kutusaidia mara nyingine siku ya leo, ambao Mungu amependa tuweze kusikiliza ujumbe wa leo. Ni kweli ulimwengu kuna changamoto, kuna shida, kuna tabu katika nyakati ambazo tumezifikia. Njaa kusambaa ulimwenguni mzima, kilio, watu shida. Lakini hayo hayo tena kulingana na hayo anamupa nafasi Ibilisi kuendelea kuepuka. Na tunaambiwa neno la mwisho kwamba ulimwengu pamoja na vitu vyake vyote vyenye utamanika vinapita, lakini mtatendayo atakayo Mungu anaishi milele. Mtoto wa Mungu, vitu vinavyotamanika ulimwenguni ni vingi na vinarudisha watu nyuma, na waliomfahamu Mwenyezi Mungu wanakumbwa na tamaa. Unasababu ulipotoka, ulipokuwa unamuomba Mwenyezi Mungu, ulipokuwa maskini, lakini Mungu alikujalia mali, na mali hiyo imekuibulia kiburi, majivuno. Leo wale maskini, wale wengine waliokuwa mnaongea, hamuongee tena. Ulimuomba Mungu akuinue, akuinulie cheo, Mungu alikuinulia cheo na kiburi kikainuka, na wengine ukawadharau, ukaona kwamba una mamlaka, lakini ukasahau kwamba mimi na wewe ni wapitaji tunaopita katika ulimwenguni huu. Maana mimi na wewe ni wasafiri, mama, mimi na wewe ni wakimbizi. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Ninazungumza na wewe ambaye umebarikiwa. Ninazungumza na wewe mahali ulipo. Na kuna wengine walienda nchi ya tatu, wameenda nchi za nje, na wenyewe tena wakaibuka kiburi, wakaona kwamba wale ambao wengine hatulingane tena. Dharau ikaibuka, namba kuzificha, Na mambo mengine kadhalika. Lakini leo nasema na wewe katika mwezi huu, naomba huu mwaka uweze kumalizika ukishabadilika, ukishakubali Yesu wa Nazareti, ukishakubali Yesu mkombozi, ili uanze upya maisha yako, anze upya, ili ukifa uweze kumuona Yesu. Ndugu yangu, kaka na dada, ulimwenguni usitufanye kama vipofu. Hakuna kitu ulimwenguni. Nimetembea mataifa kadhalika, nimeona mazuri na mabaya. Naona kwamba furaha ya ukweli ni pale ambapo kuna uzima wa milele, napo ni kwa Yesu, Yesu wa Nazareti. Leo ukikubali kumpokea Yesu, kuanza upya, kumfanya kuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maisha yake yanaenda kubadilika. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Unakubali kaka na dada, unakubali kusimama mbele za Mwenyezi Mungu katika ukweli. Jana nilisema usiku, Mungu ni roho, na wanao muomba wanataka kumuomba katika roho na ukweli. Ni katika Injili ya Yohana sura ya 4 mstari ule wa 24. Wanatakiwa kumuomba katika roho na ukweli, bila ujanja, bila mchanganyiko. Tunaingia kanisani, tunaingia kwenye madhehebu, makanisa penga na anajaa, watu wanakosa sehemu ya kuingia. Lakini Mungu akishuka, akija kuangalia mioyo, ni wangapi atakapoweza ustahili mbele za Mwenyezi Mungu? Haleluya! Inasikitisha kabisa. Na ndio maana ingekuwa yetu tungelia, tungesikitika, kwa sababu mwana wa kondoo atakaporudi kuhukumu wafu na wazima, wengi wataona aibu. Wengi wataona aibu. Maana kila mara ninaukumbusha kwamba Mungu hataki kuangalia nilivyo, hataki kuangalia cheo niko nacho, hataki kuangalia kama naingia kanisani, hataki kuangalia kama nalala ndani ya kanisa, hataki kuangalia, lakini anataka kuangalia kama nafasi ndani ya moyo wangu. Anataka kuangalia kama nina nafasi ndani ya moyo wangu. Anataka kuangalia kama nafasi ndani ya moyo wako. Leo unaposikia ujumbe wa leo, naomba ukachukue maamuzo. Huyu ni mwezi wa kubadilika, ili mwambie Mungu asante, maana nimejivuruga mwaka mzima, nimejivuruga, nimeenda kinyume, nimeibuka kiburi kwa mali niliyopata, kwa mali niko nayo, kwa utajiri niko nao, kwa cheo nilichoongezewa, kwa fedha zilizoongezeka, nikadharau, nikajisahau kama mimi ni binadamu, nimevaa mwili ambao ni kama mwili ambao ni kama udongo, mwili ambao kama ni kama maji. Maji anamwanguka wakusanye tena. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Na ndio maana tunaambiwa kwamba tusiupende ulimwenguni. Sema kupenda. Wengi ukisema kupenda, maana yake kuna kitu nakipenda. Kuna ambao muda na sahihi wameangania katika ulimwenguni kuupenda. Kupenda ukula raha, kupenda mavazi mazuri, mambo mazuri mazuri, lakini Yesu hakuna upendo wa kumpenda Yesu. Kujipenda, kupenda ni kitu gani umekipenda, umekiangania, unasikia moyo wako unakuvuta. Inawezekana ni tamaa, inawezekana ni uzinzi, inawezekana ni usharati, inawezekana ni ulevi, inawezekana ni kutumia banki, madawa ya kulevesha, inawezekana ni kazi na ndio umeipenda zaidi, lakini hata kuomba uombe tena, na ukiomba unapitisha Roho wa Mungu hakuna. Yesu anahitaji mwezi huu. Naomba kila ambacho umenyang'anywa kirudishiwe. Mwambie Bwana, huyu ni mwezi wa kukirudisha. Huduma yangu iliyonyang'anywa, shetani akaitapike nje. Huduma yangu, karama zangu azirudishe nje. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Sijui kama unaelewa. Yesu iko mbali, iko karibu na wewe, iko karibu na mimi, inaweza kukusaidia. Unakubali mwezi huu ukuletee mabadiliko. Unakubali mwezi huu kukaa kutafakari Mahala ambapo hakuweza kufanikiwa. Kwa nini sijafanikiwa? Kwa nini mambo yaende vizuri? Kwa nini mwaka mzima umemalizika ni kelele ndani ya familia yangu? Na nilisema ndoa inatakiwa kuwa na furaha. Wewe baba na mama mnatakiwa kuishi kwa furaha, kwa amani, mkimtukuza Mwenyezi Mungu. Kwa nini hakuna amani? Kwa nini sielewane na watoto wangu? Kwa nini sielewane na mke wangu? Kwa nini sielewane na mume wangu? Lazima ukajichunguze, ukatenge muda, ukajichunguze, maana huyu ni mwezi wa kubadilika. Usimalize mwaka ungali vile ulivyokuwa. Wewe kaka, wewe dada, wewe mama, wewe kijana, wewe binti, ni wakati wa kumrudilia Mwenyezi Mungu. Sijui kama unaona nyakati tuko nazo ni nyakati za mwisho. Kama maandalizi, kama Yesu alivyosema, jisomee kitabu cha katika Injili takatifu ya Mathayo 24, na ukamwombe Roho Mtakatifu akusaidie kutafakari uelewe, na utaelewa nyakati gani. Hauwezi ukaelewa kwa akili nyakati ambazo tunazifikia, hautaweza kuelewa kwa akili. Inatakiwa Roho Mtakatifu, inatakiwa Roho wa Mungu ambaye ni Mungu mwenyewe akusaidie. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Leo tunaambiwa kwamba tusiangamana kupenda ulimwengu, kumpenda Baba hakumo. Tukiandamana na dunia, maana tuweze kutumikia mabwana mawili. Haiwezekani kutumikia mabwana mawili, hakuna, haitawezekana. Na ndio maana tuchague, tunamchagua Mungu au tunachagua dunia? Unamchagua ambaye amejitoa, amevaa lahana, amekubali kupigiliwa msalabani, amekubali kuchukua uovu wangu, alikubali kuchukua lahana zangu, alinipenda ningali nanuka dhambi, silikuwa na stahili, lakini leo ninasema yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninamwita Mungu ni baba yangu. God is my father and is my friend. Kwa sababu ninamwita, ninasema nina baba mbinguni. Sijui kama unasema na baba mbinguni ambaye amenipenda.